Maelezo ya shirika letu la reli, mkurugenzi mkuu ameeleza. Leo tunakamilisha miaka mitatu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Hatuwezi kuacha kuwashukuru viongozi hawa kwa miongozo yao. Tumepata mafanikio mengi kwenye sekta nyingi, huduma za jamii na sekta nyingine. Kwenye uchukuzi nako tumefika hatua nzuri sana. Tumeimarisha usafirishaji katika nchi. Kwenye reli ambayo ujenzi wake unaendelea, kwenye maji, bahari, lakini maziwa, ziwa Nyasa, Tanganyika, Victoria, tumeimarisha usafirishaji. Usafiri wa anga, wote mnajua viongozi wa dini na mmeshuhudia uingiaji wa ndege mpaka ile ya 14. Tunajenga viwanja vya ndege mikoa yote. Tumebaki mikoa miwili mitatu, Lindi, Tanga, lakini wakandarasi wameshapatikana, kazi itaanza. Ujenzi unaendelea Shinyanga, Rukwa, tunakamilisha Songea na Mtwara, tunafanya maboresho na tunajenga uwanja mpya Dodoma. Kila mkoa tuna airport. Pale ambako pavumbi tunaweka lami. Tunaendelea kukamilisha pia Iringa, kufanya maboresho makubwa. Malengo yetu tuimarishe usafiri wa anga. Mtanzania afanye maamuzi ya kusafiri kwa treni, anga, maji. Lakini barabara ambazo leo tumekamilisha, tumebaki eneo dogo tu kutoka Kaliua kwenda Uvinza, kule Uvinza Kigoma tumeshamaliza. Kutoka Kakonko kuja Kibondo kwenda Kasulu wako hatua za mwisho, na Kasulu Buhigwe hatua za mwisho, Kasulu Kigoma imekamilika. Kazi tunayo sasa, tunajenga barabara za lami kuunganisha wilaya na wilaya, ndio mahali ambako tumeanza na tunaendelea. Kwa nataka niwahakikishie viongozi wa dini, sekta ya uchukuzi nchini tumeimarisha. Sijazungumza ujenzi wa bandari kwenye maeneo yote yenye fursa, tunaendelea nayo, na Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza. Na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu, kazi kubwa aliyofanya ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati iliyoanzishwa awamu ya 4, iliyoanzilishwa na awamu ya 5, yeye anaendelea nayo. Miradi minne iliyoanza awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli: ujenzi wa meli, ujenzi wa viwanja vya ndege, ununuzi wa ndege, ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa SGR, ujenzi wa daraja la Busisi. Nataka niwaambie viongozi wa dini, kazi kote huko zinaendelea vizuri, na tuna uhakika kufikia mwaka 2025 tutakuwa tumefikia hatua mzuri sana. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo tunapozungumza haya na nia yake thabiti, viongozi wa dini tunahitaji kumwombea apate afya njema. Mwenyezi Mungu aendelee kumnyooshea heri ili akamilishe haya ambayo Watanzania wanatarajia kuyaona na kuyatumia, na mengine tumeshaanza kuyatumia. Na leo hii tunaanza kusafiri kwa treni yetu ambayo bado inajengwa kutoka Makutopora kwenda Tabora, Tabora kwenda Mwanza, lakini na mkandarasi ambaye yuko katikati ya Tabora na Kigoma ambaye pia ameshaanza ujenzi. Tunataka tufanye hilo. Na pale kuna tawi la kutoka Uvinza kwenda Msongati Burundi, ili baadaye tuje tujenge kipande cha reli kutoka Kaliua kwenda Mpanda. Kutoka Mpanda tunaongeza wenyewe ndani ya shirika kwenda Kalema bandarini. Tumejenga bandari kubwa sana ya bilioni kama 48 hivi yenye lengo la kupokea mizigo kutoka Kongo. Nataka tuiunganishe nchi hii kwa treni. Huku Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaanza kutuambia tukae tuanze kutafakari, tufanye tathmini ujenzi wa reli korido ya kusini, Mtwara, Masasi, Tunduru, Songea. Pale tunaweka pacha moja inaenda Liganga Mchuchuma, nyingine inashuka Mbamba Bay. Basi nchi hii iwe na fursa za usafirishaji tu. Hiyo ndio mipango ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye sekta mbalimbali za maendeleo na mafanikio ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Tunazungumza tukiwa tuna uhakika kwamba mipango yake na usimamizi wake ambao sisi wasaidizi wake tumepewa majukumu kusimamia. Ndio kwa sababu leo tunasimama mbele yenu kueleza kinachoendelea. Kwa nini tumesikia na tumepokea maelekezo ya rais wetu. Nataka niwahakikishie sisi wasaidizi ambao ametupanga kisekta, mimi kama msimamizi mkuu wa serikali, wasimamizi wa wizara, mawaziri, makatibu wakuu, wataalamu wako hapa, tunaendelea kusimamia na nataka niwahakikishie tutasimamia kwa uimara mkubwa. Ndugu viongozi wa dini, hatukuhitaji kuwa na maneno mengi, lakini niliona niseme haya. Najua mnataka kuanza safari na chombo kipya kabisa kwenye jengo zuri kabisa lenye muonekano wa Tanzanite. Mkurugenzi mkuu umeandaa picha, unajua hii ni kumbukumbu. Kila shehe, mchungaji, baba askofu lazima awe na picha anaingia kwenye treni. Kwa hiyo elekeza waandishi wako habari wafanye hivyo, alafu picha zote zipelekwe huko, kila mmoja awe nayo kumbukumbu yake, kwa sababu tukio hili la kitaifa ambalo viongozi wa dini leo mnatuzindulia. Na mimi nataka nikae karibu na nyie nipate kaupako. Na sisi pia lazima tufanye hayo. Kwa hiyo tuna sherehe za Muungano ambazo tutasherehekea mwaka huu kwa sura ya miaka 60 ya muungano wetu uliopata mafanikio mengi. Mheshimiwa Hamza, yeye ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar. Mheshimiwa Ummy Nderiananga, yeye ni naibu waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi ya waziri mkuu ndio mwenyekiti wa kamati ya sherehe zote nchini, na kwa mujibu wa shughuli zetu za muungano wetu, ofisi ya makamu wa pili wa rais nayo pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati kuu ya kitaifa ya sherehe zote nchini, ikiwemo na hii ya muungano. Na ndio kwa sababu Mheshimiwa Hamza yuko hapa, na ndio kwa sababu naibu waziri wa nchi yuko hapa. Hawa ndio wanaoratibu pamoja na makatibu wakuu wetu. Mheshimiwa Luhemeja yeye yuko ofisi ya makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wanashughulikia muungano, na ndio kwa sababu yuko hapa, na sherehe pia ni ya kwake. Yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Hamza yote ni sahihi. Viongozi wa dini mjue kwamba mahusiano yetu Zanzibar na bara yanaendelea kuimarishwa, na tuko kwenye nafasi nzuri, tunazungumza lugha moja. Kero hizo zaidi ya 15 tumezitatua zote, zibaki chache na mijadala inaendelea. Hakuna malalamiko ambayo tunataka tuyakaribishe kwenye muungano wetu. Tunasimamia imani na Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo Mheshimiwa Hamza aliposema manufaa, yeye ndo anajua, kwa sababu kwenye vikao vyake inawezekana wanamwambia kwamba sisi ndio wanufaika wakubwa, na sisi tunaipokea hiyo kwa mikono miwili, kwa sababu wote ni Watanzania, si ndio Mheshimiwa Hamza? Waambie Wazanzibari sisi ni kaka zao na sisi ndugu, alafu tumechanganyika sana mpaka Ruangwa wapo. Hiyo ndio manufaa aliyoyasema Mheshimiwa Waziri kwamba muungano wetu sasa unatuimarisha. Tusiruhusu mtu mwingine yeyote akuja kutuvuruga. Ni vyema atoe ushauri, tufanyie kazi. Tumefungua milango kupokea ushauri. Kuna changamoto, kuna eneo ambalo linahitaji lirekebishwe tu. Tumefanya hayo na tunaendelea kufungua milango. Sherehe hizi ambazo zitasherekewa hapa tarehe 26 mwezi huu, ni siku chache nne tano zilizobaki, sherehe itakuwa hapa. Nataka nitumie nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote bara na visiwani, kila mmoja kwa nafasi yake. Tukutane siku ile viwanjani kwa ajili ya kushuhudia shamra shamra za miaka 60 ya Muungano. Siku ile Mheshimiwa Rais amesema hatahitaji kutoa hotuba. Hotuba yake ataitoa tarehe 25 saa 3 usiku. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tarehe 25 saa 3 usiku Mheshimiwa Rais ataihutubia taifa kama hotuba ya miaka 60 ya Muungano, ili siku ya pili kuwe na mambo machache muhimu, na atapata nafasi ya kuwasalimu viongozi wa mataifa mbalimbali ambao tayari wengine wameshathibitisha na kuwashukuru Watanzania. Baada ya hapo tutawaruhusu Watanzania kuendelea na shughuli nyingine. Sherehe hizi tunapokwenda nazo za Muungano wa Tanzania, tunapopata nafasi ya kukutana hivyo, tunawahabarisha mambo makuu matatu, mawili. Moja ni ule uwepo wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024 mwezi wa 11. Watanzania, kila Mtanzania anayo haki ya kuomba kuchaguliwa kwenye nafasi yoyote ile kwa mujibu wa uchaguzi wenyewe wa serikali za mitaa. Watanzania, kama hutaki kuomba kuchaguliwa, basi una haki ya kupiga kura. Tunaendelea kuimarisha mambo muhimu yote yanayowezesha Watanzania kwenda kupiga kura, lakini kuomba nafasi ya kuchaguliwa. Kwa haya tunakumbushana kwamba halmashauri zote nchini ziendelee kuratibu kwa uwazi, lakini tume inayosimamia jambo hili iendelee kuratibu kwa uwazi na Watanzania wajue na washiriki, ikiwemo na marekebisho ya daftari la mpiga kura. Haya ni mambo muhimu. Lakini pia tukiwa tunaendelea na haya yote, serikali yenu inaandaa mpango kazi wa kupokea maoni yenu ya kuijenga na kuitengeneza dira mpya ya taifa ya maendeleo. Dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25. Mwakani, mwaka 2025, tunaimaliza muda wa dira ambayo sasa inatumika, ambayo iliandaliwa kwa miaka 25 mpaka 2025. Ikiwa inaishia mwisho wake, sisi serikali tumejipanga sasa kupata maoni, kila mmoja apate nafasi ya kutoa maoni katika kuijenga hiyo dira, tupate dira ambayo itakuwa inatuongoza sisi kwenye maendeleo yetu kwa miaka 25 ijayo. Tunatoa wito kwa kila Mtanzania, kila mwenye wazo zuri la kimaendeleo, wewe umebobea kwenye sekta ya afya na unadhani sekta ya afya ungependa iwe kwa utaratibu huu, njoo utoe maoni. Elimu, kilimo, sekta yote ile, lakini mkakati wa serikali kwenye maendeleo, hata dini, sekta ya dini na namna yote ile. Hili ni letu sote. Kwa hiyo nitoe wito. Na ni wakati gani unakuja kutoa maoni? Ile timu iliyotoka ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, ambao ndio wanasimamia kuratibu, watapita halmashauri zote nchini na wakurugenzi wa halmashauri watatoa matangazo kwenye mitaa na kwa wadau wote wanapokuja huko, ili kila mmoja mwenye nafasi, mwenye mawazo aende akatoe mawazo. Kwa hiyo niliona hapa niyaweke haya ili kila mmoja ajue kwamba mwaka huu 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwaka huu tumeanzilisha mchakato wa ujenzi wa utungaji, uwekaji, uandaaji wa uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo, ambako sote tunahusika kwenye kutoa maoni.